Hoja aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii. Utakumbuka tarehe 7 mwezi wa 11 2022 niliwasilisha katika bunge lako tukufu mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti pamoja na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2023-2024. Napenda kutumia fursa hii kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika pamoja na Naibu Spika, wenye viti wote wa bunge, kamati ya bunge pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa maoni ambayo wameyatoa, na sisi kama wizara tumeyapokea, na kama ilivyo kwenye kanuni, lengo la wasilisho hili ni ili tuweze kupokea maoni na kuendelea kuboresha dokumenti hii ambayo tutaiwasilisha tena na hatua zingine ziweze kufuata na mpaka ambapo tutakuja kwenye bajeti. Mheshimiwa Spika, tumeyapokea maoni haya na wabunge wamechangia zaidi ya 90 katika mjadala huu, na niwashukuru waheshimiwa mawaziri ambao wamekwisha kupokea mapendekezo ambayo yanaangukia katika sekta zao na kufafanua katika baadhi ya maeneo ambayo yalihitaji ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kanuni za bunge hili ni kupokea maoni na kama ambavyo wenzangu wametangulia kufafanua katika baadhi ya maeneo, naomba na mimi nifafanue katika baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi. Jambo la kwanza kubwa ambalo ningehitaji kufafanua ni ile hoja ambayo ilitolewa kuwa Tanzania imeshuka toka uchumi wa kati wa chini na kwenda kwenye kundi la zile nchi maskini. Mheshimiwa Spika, napenda nitoe ufafanuzi huu kwa sababu hoja hii imekuwa ikipotoshwa mara kwa mara. Kwanza, tuna mambo mawili ambayo yanafanana ambayo tunapojadiliana lazima tuwe makini tunapoyaongelea. Moja, kuna nchi inapokuwa imepangwa kwenye kundi fulani la kukua kwa uchumi na kipato cha watu wake. Lakini pili, kuna ule uwiano wenyewe wa kukua kwa uchumi katika nchi. Yaani hapa tunaongelea ile growth rate na tunaongelea kundi ambako nchi yetu imepangwa. Namaanisha nini? Tulipopata COVID katika nchi nyingi, takwimu ndogo ndogo ambazo tunazipima kwa majira mafupi mafupi, wengine wanapima kwa muda mfupi zaidi, sisi tunapima kwa robo mwaka. Takwimu ya growth rate ndio takwimu ambayo imekuwa na namba tofauti tofauti tunazotoa kwa kila wakati. Yaani kabla ya COVID tulikuwa around 7%, baada ya hapo tukashuka mpaka 8%. Tulipoenda kwenye utekelezaji wa mpango wa kuondokana na uviko tumepanda tukaenda 9%. Tuliweka projection za kurudi tena zaidi ya 5% kabla ya vita vya Ukraine. Baada ya athari za vita vya Ukraine tukarudi kwenye asilimia projections za 4.7%. Baada ya kuweka mpango mkakati na bajeti hii tuliyoiweka, matarajio yetu tunaenda kupanda tena kuzidi 5%. Hiyo ni growth rate. Lakini kwenye upande wa nchi iko kundi gani la kipato, Mheshimiwa Spika, ambayo ndio hoja ambayo alisema juzi Profesa Muhongo, kuna namna mbili za kupima na kupanga nchi katika makundi kulingana na pato la taifa. Yani the key measures for income per capita. Ya kwanza ni GDP per capita na ya pili ni GNI per capita ambayo zinaongelea pato la taifa. World Bank, yani Benki ya Dunia, haitumii GDP per capita kupima kundi nchi ilipo. Haitumii GDP, inatumia GNI. Haitumii GDP. Na katika taarifa zake zote ambazo imekuwa ikitumia, Benki ya Dunia Huwa inatoa takwimu hizo za GNI kwa nchi per capita kila Julai mosi, kila mwezi wa saba wa mwaka, na takwimu zinazokuwa zimetolewa zinakuwa zile za mwaka uliopita. Kwa maana Julai 1 ya mwaka 2022 ilitoa makundi ya nchi kwa mwaka 2021. Julai mosi ya 2021 ilitoa makundi ya mwaka 2020. Na Julai mosi ya 2020 ilitoa makundi ya nchi kwenye vipato vyao kwa mwaka 2019. Kwa maana hiyo, hiki alichokisema Profesa Muhongo kwamba tumeshuka mwaka 2022, tathmini hiyo hata haijafanyika. Takwimu hiyo itatolewa Julai mosi 2023. 2023 Julai mosi ndo watatoa tathmini kwa mwaka 2022. Kwa maana hiyo zile takwimu walizozitoa sizo, na zile ambazo zilishatolewa mpaka sasa ambazo zinaongelea kwa mwaka uliopita, zilizotolewa kwa mwaka huu zinaonyesha Tanzania bado tuko kwenye dola 1140 ambayo tumeshapiga hatua kubwa sana tangia pale tulipokuwa tumepanda. Lakini kingine ambacho niliona nikiseme ni kwamba ile nukuu aliyosema imetoka Benki ya Dunia. Mimi kwa kuwa waziri wa fedha na kuwa governor wa Benki ya Dunia, kwenye internal memo ya Benki ya Dunia waliandika kusikitishwa na nukuu ile ambayo ilinukuliwa ikionesha imetoka Benki ya Dunia, kama ninavyoweza kusoma hapa. Walisema, "Honorable Minister, we have learned with a shock that it was said Tanzania's GDP per capita is now 990, trying to make the public of Tanzania to believe that Tanzania has slipped to lower income countries. This website that was referred that Tanzania is now GDP per capita ranging to 990 US dollars." Wakaitaja ile website ambayo ni tradingeconomies.com, wameiweka hapo. Akasema it appears to be incorrect as the figures does not confirm. In any case, GDP per capita is not what we use in income classification. Besides, the number they have given does not appear to be consistent. This is not from the World Bank. Please note that some countries have slipped from middle income to lower income, but Tanzania has maintained its status since becoming lower middle income country in 2020. Please note, World Bank does not use GDP per capita for income classification, and this article, which was referred, is incorrect and is not from the World Bank. Hivyo basi, kwa mujibu wa taarifa hizo, Benki ya Dunia haijatoa hizo takwimu, na Benki ya Dunia wakati tuko kwenye vikao vilivyoisha tu vya juzi mwezi huu uliopita, Benki ya Dunia wakati wanahutubia mawaziri wa caucus ya huko Afrika, waliwatuma mawaziri wengine waulize Tanzania imefanyaje kuweza kumaintain status na kuendelea kukua zaidi. Na kauli hiyo ilitolewa na Rais wa Benki ya Dunia na ikatolewa na makamu wa Rais wa Benki ya Dunia, na ni siku hizo hizo tu wasingeweza kuipongeza Tanzania hizo, na wakasema tumfikishie salamu hizo Mheshimiwa Rais, na wakati ule ule pato la Tanzania liwe limeshuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama kuna watu ambao wanasubiri sana Tanzania ishuke kutoka uchumi wa kati kwenda wa chini, niwahakikishie wanapoteza muda wao. Tanzania haitashuka kwenda kwenye kipato cha chini, inasonga mbele. Itatoka kwenye uchumi wa kipato cha chini cha chini kwenda kipato cha kati cha juu. Na hii si kwa maneno, ni kwa hatua ambazo Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza wanachukua. Mheshimiwa Spika, namba zinaongea. Hauwezi kwenye nchi ambayo unajenga bwawa kubwa la umeme kwa ajili ya grid stabilization utegemee ukishamaliza mradi huo eti ushuke kutoka pale ulipokuwa uende chini. Hauwezi kwenye nchi ambayo unaboresha bandari kwa ajili ya kufungua shughuli kubwa kubwa kwenye lango la nchi ambazo hazina huduma ya maji, ukishamaliza miradi hiyo eti uchumi wako ushuke. Mheshimiwa Spika, Hauwezi kwenye nchi ambayo imeweka bajeti kubwa kwenye historia inayokwenda kwenye shughuli za uzalishaji, bajeti ya kilimo inaenda kwenye umwagiliaji. Haya si maneno, ni skimu ambazo zitaonekana na watu watazalisha na ambao ndio wengi katika taifa hilo. Hauwezi ukamaliza kujenga irrigation scheme hizo ukaondoka kwenye kutegemea mvua ukaenda kulima kwenye uhakika kwa kutumia mbegu bora, alafu ukishamaliza hapo GDP yako, GNI yako na kipato na position ya nchi yako iweze kushuka. Katika nchi hiyo hiyo hauwezi ukaendelea kuboresha viwanda, mashamba kama ya Mkulazi, Mbigili, Bagamoyo Sugar ambayo na sukari za kwanza zimeshaanza kutokea, ni miradi mikubwa mikubwa. Ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itafungua uchumi na ni uti wa mgongo wa uchumi, alafu ukishamaliza kuijenga tu nchi ishuke pale ilipokuwa. Mheshimiwa Spika, huwezi ukatekeleza mradi mkubwa kama wa LNG, injection yake ni ya billions, trillions, alafu ukishamaliza kutekeleza na ukatake off, ajira zitakazotengenezwa, lakini pia na production zitakazofanyika, alafu baada ya hapo nchi hiyo ishuke kwenye nafasi ilipokuwa iende upande wa chini. Uwekezaji unaofanyika kwenye elimu, miundombinu ya barabara kutoka kwenye uzalishaji. Nyewe waheshimiwa wabunge ni mashahidi, kwa wabunge ambao wameshakaa zaidi ya kipindi kimoja watasema fedha zilizokwenda kwenye TARURA kufungua barabara kutoka kwenye uzalishaji kwenda kwenye feeder roads ni nyingi kuliko katika kipindi chochote kile cha historia. Na uwekezaji katika sekta zingine, kwa mfano imenunuliwa mitambo kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Mabwawa yale yatanusuru mifugo iliyokuwa inakufa. Watu mifugo yao ikanusuriwa, wakaanza kufuga kisasa, hawawezi wakarudi nyuma, wale watu watasonga mbele. Hivyo hivyo mitambo ile itaenda kutengeneza schemes ndogo ndogo ambazo zitaenda kuongeza uzalishaji katika maeneo. Mazingira bora ya uwekezaji na kuvutia mitaji, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya na wawekezaji wanatiririka, yatatengeneza ajira, tutapunguza unemployment. Hao watu wote wataenda kuwa na vipato vyao. Watu wengi wa aina hiyo wakishakuwa na vipato vyao, nchi haiwezi ikashuka ilipokuwa kwenye daraja lile na ikashuka chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nilisemee lile na niwaombe wa Tanzania kama ambavyo Chifu Ipo amesemea hapa, ni vyema tukaipenda nchi yetu na wala tusichanganye mambo mengine. Ni ya kitaalamu, ni mambo ya kitaalamu. Kwa mfano, kuna watu wanataja,
Mheshimiwa Waziri, dakika 3 malizia, kengele ya pili imeshagonga.
kuna wakati watu wanachanganya cost of living na standard of living na kipato nchi ilipo. Haya mambo ukilinganisha nchi na nchi utaweka phenomenon nyingi za kiuchumi. Lazima ukitaka kulinganisha sawa sawa uweke na purchasing power parity, kwa sababu zile exchange rate za nchi na nchi zinatofautiana. Mtu anaweza akawa analipwa pazuri sana, lakini analipwa vizuri sana, ana kipato kizuri sana, kama eneo alipo na yule mwingine aliko, bei za bidhaa zinaenda tofauti. Yule pamoja na kuwa na kipato kikubwa, yeye atakuwa na maisha magumu kuliko yule mwingine ambaye huenda ana kipato kidogo, lakini bei zake ziko tofauti. Kwa hiyo haya mambo lazima mara zote tuwe tunafahamu ndani wake. Lingine walisema ukomo wa deni la taifa. Mheshimiwa Spika anasema bunge labda liwe linaweka ukomo wa kukopa. Mheshimiwa Spika, hata sasa bunge limeweka ukomo wa kukopa kwa sababu nchi yetu kila mkopo tunakopa kwa mradi na kila mradi tunapitisha kwa bajeti. Hakuna sehemu ambako tunakopa bila mradi na hakuna sehemu ambako tunakopa bila bajeti. Tumeweka kwenye kila mwaka ukomo wa kukopa, kukopa ndani, kukopa nje, misaada, makusanyo. Hivyo ndivyo bajeti inavyokuwa. Kwa maana hiyo hakuna siku ambapo inaenda inakopwa holela tu kwamba ni open check, haijawahi kutokea. Na mikopo yote inakopwa kwa mradi, na busara inayotumika ni kupeleka kwenye miradi ambayo italeta tija kubwa, itafungua uchumi. Fedha zote hizo zinazokopwa zinakwenda kwenye uwekezaji, na zote hizo, wengine wakiona mkopo umetajwa labda dola bilioni 2, labda trilioni 4, inakuwa program labda na multilateral ambayo inachukua si mwaka mmoja, na fedha hizo zinakuwa zinakwenda kwenye mradi mahususi. Sasa wengine wanaangalia mradi ni endelevu, wanadhani kama mradi ni endelevu deni litabaki lile lile. Hebu niambieni, kama fedha ya kwanza iliyoingia ilikuwa ya lot 1, hivi tunaweza, lot 1 imeishia Morogoro, hivi tunaweza tukafika mpaka Mwanza sasa deni likabaki lile lile la loti iliyokuwa imeishia Morogoro?
Haiwezekani. You can't eat the cake and have it. Na ukisema unataka ukusanye kamoja kamoja ndio upeleke kwenye loti ukaimalizie, utachukua miaka 100, 120. Ni mkandarasi gani atakaye kusubiria tu ukusanye kila mwezi umpelekee? Tunachukua cha jumla, tunatekeleza mradi uishe haraka ili tuweze kurejesha pale tulipochukulia. Na hizo ndizo tathmini za kitaalamu zinazofanywa kuweza kupima kwamba huyu anaweza akakopesheka. Nchi zozote ambazo zinakuwa ndizo ambazo madeni yao yanakuwa. Chukueni tathmini, si vizuri kutaja sana nchi. Chukueni nchi zile mnazozifahamu ambazo hazina uchumi kabisa, muangalie kama zina deni. Masikini yeyote hadaiwi, anadaiwa atalipa kitu gani? Ukiona nchi inayodaiwa sana ni nchi inayokuwa. Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Spika, mwekezaji yeyote, mtoa fedha yeyote anaiangalia Tanzania kwa sababu wale wengine hawana cha kuwalipa. Ndio maana unaweza ukaona hata miradi inagombaniwa. Hiyo tunatakiwa tuone kwamba tuna fursa kubwa, na hizi fursa zitafungua uchumi, zitafungua ajira, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga nchi yetu na Watanzania wanapata ajira. Tukiwa tunawaza kila wakati kuangalia, na hilo ndio tatizo kubwa sana Mheshimiwa Spika kwenye nchi yetu.
Malizia Mheshimiwa Waziri.
Kwa kuwa leo tulikuwa tunapokea tu maoni, nimepokea niwahakikishie yote tumeyapokea. Dira ya Taifa mpya kazi inaendelea kuiandaa na inaandaliwa ikiwa na mwendelezo wa hii itakayokuwa imeisha. Miradi ya EPC plus F imefanyiwa tathmini na tunaelekeza nguvu kubwa kwenye PPP kama nilivyosema, kuweza kuhakikisha kwamba maeneo ambayo private sector inaweza ikashiriki kikamilifu, private sector ipewe fursa ishiriki kikamilifu ili iweze kutengeneza ajira kwa vijana wetu na kuweza kuongeza kipato kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa kutoa hoja na nirejee kauli ya mwanzo ambayo niliwasilisha kwamba nimewasilisha maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka 2023 2024 na mwongozo wa maandalizi ya bajeti pamoja na mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, ngazi hii hatoi hoja Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo hapo na kuletea maneno ya kusema. Njoo msaidie pelekee haya. Anatakiwa kusema maneno yaliyo kwenye kanuni ya 113. Kisemeo.
Mheshimiwa Spika, kwamba serikali imepokea maoni na ushauri wa Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 113 kipengele cha 5 C. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana.